Mkuti TV, sauti yenye nguvu.
Mambo vipi mtazamaji wa Mkuti TV popote pale ulipo Tanzania, kama nilivyozungumza jana, nilikuwa Chinangali kwa Waarabu na leo nimerejea tena hapa hapa baada ya gemu kumalizika, na nilisema kwamba wasinikimbie, na nimekuja hapa kwa sababu yao, na niko hapa naenda kuzungumza nao kuanzia mwanzo hadi mwisho. Jina langu ni Azad Sefu International Sound, sauti ya kimataifa, nikiwa sehemu basi hamna kinachokosekana. Kwa jinsi gani mashabiki walivyokuwa na furaha hadi wanaamua kusogea hivi. Mambo vipi?
Poa, kwema?
Poa.
Niko poa, nashukuru Mungu.
Unaitwa nani?
Naitwa Abedi Ramadhani Abdalla.
Nani?
Abedi Ramadhani Abdalla.
Sawa. Mshabiki wa timu gani?
Mimi shabiki wa Yanga tulioshinda leo.
Hongera.
Asante sana. Si ndio Yanga?
Naomba tuzungumzie kuhusiana na mchezo wa leo kwa sababu tumeshuhudia kwenye michezo mingi ambayo mnakutana na Simba, Simba wamekuwa wakipoteza. Je, tuzungumzie kuhusiana na mchezo wa leo.
Mchezo leo kama unavyoona Yanga tuko bora, mchezaji mmoja mmoja kama tulivyosema tuko bora zaidi kwenye makaratasi, umeona tumeonyesha uwezo mkubwa. Cheza mpira mzuri, wao wamepambana, wamejaribu kujizuia, wameshindwa. Mpaka dakika za mwisho wanaweza kuruhusu goli. Kwamba Yanga tuko the best, tuko bora. Wao leo wamejionea.
Je, unafikiri ni sababu gani ambayo imepelekea mpaka leo siku ya leo Simba amepoteza mchezo?
Walikuja na tempa kubwa, walikuja na kukamia zaidi, wamecheza kwa pressure, hatimaye mwisho wa siku wameshindwa kucheza ku maintain game. Mwisho wa siku tumeweza kuwaadhibu. Mpira ni mchezo wa makosa. Leo wamefanya makosa, tumeweza kuwaadhibu. Hii ni mara ya nne tunawafunga wao. Hakuna tena maana ya dabi. Maana dabi inakuwa tunafunga kila siku wao. Nini maana ya dabi? Kwa hiyo dabi iitwe Yanga dhidi ya Kibonde. Tunafunga miaka yote mtani wetu. Hakuna tena mtani wa jadi hapa. Kila siku tunafunga wao.
Sawa.
Tumecheza mpira mkubwa na Yanga umeiona.
Sawa, congratulations my brother, mimi nikupe hongera na Mungu ajalie.
Asante sana. Sio sana. Karibu sana.
Watazamaji wa Mkuti TV, bado naendelea kuzungumza na mashabiki ambao wapo katika eneo hili. Jina langu ni Azad Sefu International Sound, sauti ya kimataifa, nikiwa sehemu basi hakuna kinachokosekana. Habari yako?
Safi dada, mambo vipi?
Poa, kwema? Uko poa?
Fresh kabisa. Barida bana, mimi da Young Africa vibaya sana.
Shabiki wa timu gani? Ndio maana na furaha sana.
Ateba alikuwa anatamba juzi, lakini leo sikuona mtoto baka alivyo kakaa naye hajatembea na Simba. Sisi yule mteja wetu mpaka kesho, bani mpaka kesho ni mteja wetu sisi.
Ndio.
Habari ndio hii hapo.
Kwa hiyo mpaka kesho Simba ni mteja wake.
Ni mteja wetu mpaka kesho, sisi Simba ni mteja wetu tu, hatusumbui.
Kwa hiyo hata kama mkikutanishwa nao tena kesho matokeo ni yale yale.
Tunapiga. Naitwa Batili Mayo aka Batili Mayo. Ya, imeisha hiyo.
Mtazamaji wa Mkuti TV, ni kwa jinsi gani mashabiki walivyokuwa na furaha, na bado niko hapa naendelea kuzungumza nao ni kwa jinsi gani wanafurahi, lakini cha kusikitisha ni kwamba mashabiki wa Simba mpaka sasa hivi sijawaona, na waliniahidi siku ya jana kwamba atakuwepo, na mimi nimerejea hapa kwa sababu ya mashabiki wa timu zote mbili, lakini cha ajabu hawajakuwepo. Mambo vipi bro?
Fresh mzima.
Uko poa?
Niko poa.
Unaitwa nani?
Naitwa Rafael Richard wa Yanga.
Shabiki wa timu gani? Wa Yanga.
Yeah.
Ah, Yanga leo mko moto hadi nawaogopa.
Kweli kweli.
Angalia hapa, tuzungumzie kuhusiana na gemu ya leo.
Kwa kweli game imekuwa nzuri.
Ndio.
Wamejitahidi kujizuia ila wameshindwa. Ila cha kuambia wasajili wachezaji wengine, wana wachezaji wazee.
Ndio.
Pale hamna timu.
Ndio.
Hamna timu pale.
Kwa hamna timu kabisa.
Hamna timu.
Kwenu ndo kuna timu.
Sisi kuna timu pale vitu.
Sawa, mimi sina cha kusema. Mtazamaji wa Mkuti TV, unajishuhudia mwenyewe kile ambacho kipo hapa katika eneo hili, na mimi niko hapa naendelea kuzungumza na wale ambao wapo hapa. Jambo la kufanya ni kusubscribe, kushare na kulike ili wawe kwanza kupata habari zote katika upande wa kitaifa, lakini pia katika upande wa kimataifa. Usisahau nyuma ya kamera siku ya leo yupo Wilson John ambaye anahakikisha tuko naye hapa tunaendelea kufanya kitu ambacho kipo bomba kabisa. Habari yako?
Safi aise.
Kwema?
Safi mambo.
Poa, unaitwa nani?
Naitwa Asmani.
Shabiki wa timu gani?
Simba.
Mashallah. Haya, angalia hapa, tuzungumzie kuhusiana na gemu ya leo. Mmepoteza na mashabiki wa kikosi cha amini, mashabiki wa timu ya Yanga wamekuwa na furaha sana. Kwako wewe ikoje?
Kwanza hawajatufunga, sisi tumeamua kuwapa tu.
Mmeamua kuwapa?
Tumejifunga.
Ndio.
Niambie nani kafunga katika mchezaji wao? Hakuna aliyofunga, tumejifunga wenyewe.
Kwa hiyo kwa sababu kafunga Chama ni mchezaji wenu.
Hajafunga Chama, sisi tumejifunga wenyewe.
Wewe umejifunga.
Tumejifunga wenyewe.
Sasa
Huyo Chama kapiga faulu tu, kipa kadaka ile imeruka, mchezaji wao mmoja kapiga ndani kwenye kokoto tukajifunga. Ila hajatufunga.
Sawa, mimi nakubali, lakini sinabidi mkubali matokeo kwamba mmepoteza.
Tumeshakubali, tumepoteza. Tumeshapoteza, tujipange mchezo ujao.
Lakini hii imekuwa kwa kila mkikutana na Yanga mmekuwa mkipoteza. Unafikiri ni sababu zipi ambazo zinapelekea mpaka nyie mnapoteza mchezo?
Kwanza Yanga wako vizuri.
Wako kwenye ubora.
Kwa hiyo wamekiri
wanaendeleza nani ule wasema ubabe wao.
Ndio.
Kutufunga mara ya nne, lakini tunajipanga kwa mechi zijazo.
Ndio.
Na imani sio wametufunga nyumbani bado moja.
Sawa, poleni sana, lakini mimi nasema kwamba kila kitu ukijipa moyo basi lazima utafanikiwa.
Ni kweli.
Mtazamaji wa Mkuti TV, mimi sina la kusema. Leo niko hapa ili niwaulize mashabiki wao kwa upande wao ni kwa jinsi gani wamepokea matokeo ya mchezo wa leo, na kama nilivyokuambia siku ya jana nilikuwa hapa na kwa ajili ya kuzungumza na mashabiki na walijinadi kweli kweli. Kwa hiyo mimi niko hapa naendelea kuzungumza nao. Mambo vipi bro?
Huyu hapa.
Mambo vipi?
Poa.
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 Unaitwa nani?
Naitwa Naimu.
Angalia. Unaitwa nani?
Naitwa Naimu.
Shabiki wa timu gani?
Yanga Africa.
Yanga.
Yes.
Afu Yanga na umepoa.
Ama vibe limepanda. Siku nyingi nimezoea ushindi kama huu.
Kwa hiyo umezoea.
Nishazoea ushindi kama huu. Sina kigeni tena.
Ndio. Unawaambia nini mashabiki wa Simba kutokana na hii mechi ya leo?
Wenyewe wameona mziki?
Ndio.
Wameona mziki. Wajipange tena.
Wajipange.
Wajipange tena.
Mbona nihakikishia kwamba mkikutana tena lazima
Tumezoea kuwalamba.
Sawa, mimi nakubali. Bado niko hapa naendelea kuzungumza na mashabiki wa timu ya Young Africans, lakini pia na wekundu wa Msimbazi ambao walikuwa ni wenyeji wa mchezo, lakini matokeo yameenda kuwa ndivyo sivyo kwa upande wao. Mambo vipi bro?
Poa kaka Dembele.
Poa, uko poa?
Niko fresh kabisa sister.
Shabiki wa timu gani?
Mimi shabiki wa Yanga kabisa, damu damu.
Kindaki ndaki.
Kindaki ndaki.
Wewe uogopi?
Mimi siogopi, yani chochote kile kinachojitokeza mbele yangu napiga tu.
Sawa, nakubali. Hem, tuzungumzie kuhusiana na gemu ya ambayo imechezwa leo. Jana nilikuwa hapa na nikawaahidi kwamba nitarejea, lakini kuna kitu ambacho kimenisikitisha, baadhi ya watu sijawaona. Je, hii mechi ya leo unataka utuambie na mechi ambazo zitafuata mkikutana na Simba itakuwa ni hivyo hivyo ama itakuwa ni tofauti?
Kwanza leo naweza nikamshukuru kwanza Mwenyezi Mungu.
Ndio.
Kwa mpanga wa yote. Na dakika 90 zimekwisha, watu waliapa viapo, watu waliapa viapo. Si unajua watu tumewafunga wametulia, na mechi zijazo Mwenyezi Mungu akitujalia kikosi chetu kikiwa vizuri, tunaamini kabisa tunatoboa, tunatoboa bila shaka yoyote.
Ndio.
Unayejua wewe sister. Si unajua vile. Sawa sawa.
Sawa, uhakika mimi nashukuru, niwape pongezi sana na Mwenyezi Mungu azidi kuwalinda ufike pale ambapo mnapahitaji. Mtazamaji wa Mkuti TV, leo nilikuwa hapa Chinangali kwa Waarabu ambapo nilikuwa nazungumza na mashabiki wa timu zote mbili baada ya mchezo kutamatika, na ikumbuke kwamba siku ya jana nilikuwa hapa. Jina langu ni Azat International Sound, sauti ya timu taifa, nikiwa sehemu hamna kinachokosekana. Nyuma kamera siku ya leo alikuwa ni Wilson John ambaye kahakikisha picha zimetoka vizuri kabisa na mashabiki wanaweza kuwatazama na watu wanafuraha kweli kweli. Jambo la kufanya ni kusubscribe, kushare na kulike ili waweze kupata habari zote katika upande wa kitaifa, lakini pia katika upande wa kimataifa.
Mkuti TV, sauti yenye nguvu.